Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Nashukuru uongozi wa St. Luke's kwa sababu ya fursa hii ambayo amenipatia kuweza kunena na ndugu zangu na dada zangu. Naitwa Judy Were, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Dhimu yetu ya leo ni kuhusu seeking God in all circumstances. Tutapata katika kitabu cha Zaburi 63 kuanzia 1 kuendelea. Na nitasoma. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu usio na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema katika uhai. Midomo yangu itakusifu, ndivyo nitakavyo kubariki maadamu ni uhai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itaninai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ninapokukumbuka kitandani mwangu, nitatafakari wewe makesha yote ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Zaburi hii Daudi aliandika akiwa katika jangwa, akiwa katika wakati ambao ulikuwa wakati mgumu, wakati ambao mtoto wake Absalom alikuwa anamtafuta kwa ajili ya kumwangamiza na kumtendea mambo ambayo si ya haki. Lakini Daudi hakuangalia hiyo, hakuangalia kitu chochote, aliimbia Mwenyezi Mungu sifa. Alikuwa anamsifu kila wakati, hata wakati ambao alikuwa katika shida, wakati ambao alikuwa anapitia katika vita mbalimbali, yeye alikuwa tu anamshujudia Mwenyezi Mungu, anamwabudu kila wakati, anamuimbia sifa zake. Roho yake ilikuwa na kiu sana ya kutaka kujua Mwenyezi Mungu. Alikuwa anatafakari sana maneno ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa na nia zaidi ya kutaka kujua Mwenyezi Mungu. Ingawaje alikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hakuweza kumwacha Mungu wake. Alikuwa anamuimbia sifa zake kila wakati. Ndiposa tunahimizwa Wakristo wa sasa. No, katika kila juhudi ambayo tunapitia, katika kila jambo ambalo tunapitia, haswa wakati ambao tunapitia wakati mgumu katika taifa letu la Kenya, tunahimizwa tukuwe tunaimbia Mungu sifa kila wakati, tukuwe tunatafuta Mungu kila wakati, tukuwe tunakuwa na kiu naye kila wakati, tukuwe tunatafakari, ukuwe kwa shida, ukuwe uko na njaa, ukuwe uko na nini, ukuwe unafikiria Mwenyezi Mungu. Maana wakati mwingi sana sisi Wakristo, ile wakati ambao tumepata, wakati ambao tuko na fedha, wakati ambao tuko katika hali ambayo iko sawa, tunasahau Mwenyezi Mungu. Lakini tukipatwa na mambo ambayo yanakuwa magumu kwetu, ndio tunafikiria ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Hatuhimizwi kufanya hivyo. Tunahimizwa ya kwamba kila wakati, kila sekunda ambayo unakaa katika maisha yako, ile wakati ambao Mungu amekupatia pumzi, kwa ukimtafuta kila wakati, tafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Tafakari njia zake katika kila wakati. Maana ni yeye ambaye anakupatia nguvu, ni yeye ambaye anakupatia kila jambo. Haswa wakati huu ambao tunapitia changamoto hapa kwetu. Inafaa tumtafute Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Tunamtafuta katika njia ambayo ni ya kusoma neno lake na kuelewa. Tunamtafuta katika njia ambazo ni za kufunga na kuomba. Tunamtafuta katika njia ambazo ni tofauti kabisa. Haswa kuna wale ambao sahii hata wanakosa kitu ambacho ni cha kukula. Sisi kama Wakristo inafaa tutafute hao watu, tujue wako katika hali gani, tukuwe na upendo na tukuwe na kila jambo. Ndio tunahimizwa katika hii Zaburi. Tukuwe na kiu na Mwenyezi Mungu kila wakati. Tukuwe tunamtafuta katika kila hali. Tumtafute katika patakatifu pake. Ukilala pale kitandani pako, tafakari Mwenyezi Mungu. Ukiwa katika shida, tafakari Mwenyezi Mungu. Tusiwe tu watu ambao ni wa kunungunika kila wakati. Tukipata tunanungunika, tukikosa tunanungunika. Hapana, tukuwe tunamtafuta katika hali yeyote. Hata ukipatwa na msiba, wacha kusahau Mwenyezi Mungu, unaanza kuuliza maswali, Mungu amefanya hivi kwa nini? Hapana, kuwa mtu ambao ni wa kumrudia Mwenyezi Mungu kila wakati. Kuwa mtu ambao ni wa kumshukuru Mungu, kuwa mtu ambaye ni wa kujua ya kwamba Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake yeye mwenyewe, na kila wakati kuna majira yake. So Tumtafute Mungu chini juu, tutafute uso wake Mwenyezi Mungu, tumuombe Mungu, tumpe Mungu sifa zake. Tusikuwe watu ambao ni wa kunung'unika, tusikuwe watu ambao ni kila wakati tunashinda tukimuuliza Mwenyezi Mungu maswali. Ukipata unasahau Mwenyezi Mungu, ile saa umekosa ndio unakumbuka ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu mahali. Hapana, haifai kuwa hivyo ndugu zangu. Inafaa kila wakati ukuwe umekosa, ukuwe umepata, kuwa mtu ambao ni wa kushukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Ndio unaona watu wengi sana hapa duniani, ile saa yenye wamekosa unapata watu wanaenda milimani wanaomba, watu wanaenda wapi wanatafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Ile siku yenye Mungu ataweza kumbariki nayo, atasahau ya kwamba ni Mungu ambaye alimbariki nayo. Ataanza saa kufanya mambo ambayo ni ya dunia. Mtu anaokoka leo, kesho anaacha wokovu. Watu wanataka fame, watu wataki kutafuta Mungu, wanataka kupata vitu in a shortcut way. Lakini hatuambiwi tufanye hivyo. Tunaambiwa ya kwamba, tunahimizwa ya kwamba tukuwe ni watu ambao ni wa kumtafuta Mungu kila wakati. Tutafute Mungu wakati ambao tuko na machozi, wakati ambao tuko na furaha, wakati ambao tuko na harusi, wakati ambao tuko na matanga. Tukuwe ni watu ambao ni wa kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Hata wakati ambapo unaona ya kwamba sasa Mungu ametuacha, Mungu haezi acha mtu wake. Mungu kila wakati ako na sisi. Sisi binadamu, sisi ndio huacha Mwenyezi Mungu ile wakati ambao tunapata vitu za dunia. Tunasahau ya kwamba Mungu yuko na Mungu ndiye ambaye alitupatia. Tutafute Mwenyezi Mungu katika kila saa. Ndio maana ukisoma hii Zaburi ya 63 pale mlango wa 7 unaambiwa ya kwamba maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini kwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu itakuandama sana. Mkono wako wa kuume unanitengemeza. Bali waliotafutao nafsi yangu ili kuniharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu wa kuume utakuwa upande wetu. Wale ambao wanatafuta nafsi yetu wataweza kuangamia. Mwenyezi Mungu ataweza kuangamiza. Hata wakati ambao tunapitia changamoto za hapa na pale, tunaambiwa ya kwamba huyu adui Mwenyezi Mungu ataweza kumwangamiza. Tuweze kuwa tu watu ambao ni wa kumtafuta Mwenyezi Mungu katika kila hali. Tuweze kumtafuta katika kuomba, tuweze kumtafuta katika kusoma neno lake. Tuache mambo ya dunia, tuache anasa za dunia, tuache tamaa za dunia. Tukiacha hizo zote na kumtafuta Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa hapo, atakuwa anatulinda, atakuwa anatuongoza, atakuwa anatuelekeza kila wakati. Atakuwa anatulinda katika kila tendo ambalo shetani atakuwa ametuwekea mbele yetu. Mitego yote ya adui wa shetani Mungu atatushindia. Tunaambiwa ya kwamba tuweze kumtafuta katika kila hali. Na ukisoma 10 inatuambia watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za mbwa mwitu, bali ufalme utamfurahia Mungu. Kila apae kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vitafumbuliwa. Tunaambiwa ya kwamba tukimtafuta Mungu atakuwa mwenye haki kwetu. Ataangamiza wale wote ambao wanataka kutuangamiza. Hata ili janga ambalo linataka kutuangamiza, Mungu ataweza kuliondolea, ataweza kutuondolea na atakuwa mwenye, tutaitwa washindi kama Wakristo. Mungu awabariki, Mungu awawezeshe na Mungu awasaidie muweze kumtafuta katika kila hali. Tuamini na tuombe. Baba na Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Mungu wetu wa ajabu, umekuwa mwema, umetulinda Jehova. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutusaidia Jehova, tuweze kutafuta katika kila hali Jehova Jire, kwa maana we ni Mungu, unastahili sifa. Tunaombea Kenya yetu Jehova, tunaombea viongozi wote, mfalme uishie milele. Tunaomba ukuu wako na wema wako ukatutangulie, kwa maana unastahili. Asante kwa maana unastahili sifa Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pia kuamini. Amen.